Yes, nani ako na swali?
Niko na swali.
Uliza kijana.
Ulituahidi barabara na bado barabara iko tu the same.
Sasa nikuulize.
Kweli?
Nikuulize. Kwani wewe umefurahi kukuja hapa? Si umekuja na barabara? Ama umepanda nini?
Si ulisema utatengeneza?
Uongo. Sasa kutengeneza, nitatengeneza tu. Si bado niko kwa kiti. Nimemalizana na wewe. Nani mwingine ako na swali?
Mimi niko na swali.
Wewe bwana, wewe.
Uliza.
Uleni unanifungulia club, club iko wapi? Sijaona club tangu ukae kwa hiyo kiti.
Sasa wewe kijana, si tayari ushalewa? Kwani umekunywa juice ama mkojo ya punda?
Sijakataa, nimelewa ndio, lakini kesho utanipatia kumi.
Wewe umekunywa juice. Nitakujengea mabati pale, nitaongea na wale vijana wakujengea mabati pale.
Bwana, ulisema utampatia haki yake bwana, hiyo siku ukiomba kura.
Nitengeneze club zangu mimi
Bado hakuna.
Kwani
Acha
uliniahidi.
nataka kuwauliza, nyinyi ndio mnalipa ushuru.
kutubeba ndogo bwana.
Sasa tena mnataka mimi nitumie pesa mnanilipa niwajengea? My friend, chanukeni bwana, nyinyi kama raia.
Ulitudanganya, si ndio?
Sasa enda ujijengee club yako.
Ulitudanganya.
Chanukeni kama raia.
Umepewa fursa, enda ujijengee club yako.
Inafaa mchanuke kama raia. Jenga klabu pale, nyinyi ndio mnalipa ushuru.
Ni sawa.
Another one ako na swali? Niko na meeting nafaa kwenda Amerika saa 8.
Mimi
Nani ako na swali?
Siku hizi unalinga bwana.
nimemalizana na hiyo.
Wewe uko na swali?
Kuna swali.
Yes.
Alikuwa anauliza.
Kabla hatuja kupigia kura ulikuwa umekonda, na saa hii umenona, mbona uko na kitambi?
Sasa nataka nikuulize, kwani ulikuwa unataka nikonde ndio, ulikuwa unataka nikonde ndio unipende?
Jibu swali, jibu swali, jibu swali.
Si nimeenda huko bwana kusherehekea ile mali yangu ambayo ninakula. Mimi ni mtu niko na biashara. Niko na kuku, niko na mahindi, niko na kila kitu, niko na mashamba, niko na nini. Sasa si lazima ninone. Mnataka nikonde nani akule hiyo mali? Nimekujibu. Another one, nani ako na swali?
Wewe unatudanganya sana. Huyo alikuwa na swali. Muulize tu, usiogope.
Uliza mheshimiwa bwana, nataka kwenda, niko na meeting saa 8 ya Amerika.
Ndio unaogopa lakini usiogope.
Mimi niko na swali. Ulisema unatujengea pale viwanda vya mboga tunauzia hapo. Iko wapi? Mimi hata sioni.
Sasa nataka nikuulize, hizo viwanda vya mboga kwenu hakuna mahali kunauzwa mboga?
Iko wapi hizo viwanda? Sasa before tukuchague.
Unakulanga ugali na nini?
Sasa kila kitu ni huyu mtu anatu. Bibi yangu alikuwa anataka kuuliza hivi. Ulituambia wakati mwingine ati ukikuja tutakuwa tunapanda nyama kwa shamba. Tutakuwa tunapanda nyama kwa shamba. Ukienda kwa shamba unavuna nyama. Hizo nyama hatuonangi. Wewe unaonaga nyama?
Sasa kijana nikuulize kijana, wewe ushaona mahali kuna bando wa nyama, si ungetumia tu akili?
Sioni.
Hiyo ni kura nilikuwa natafuta kijana.
Sasa ulikuwa unatudanganya.
Hiyo ni kura nilikuwa natafuta, saa hizi niko kwa kiti.
Wewe unatudanganya sana.
Nani mwingine ako na swali? Masijana wako na swali? Nani mwingine? Uliza kijana.
Tena niko na swali. Ulituambia story na kazi, utatutafutia kazi kama sisi vijana. Unaona siku hizi tuko idle, hatuna kazi bwana. Sasa wewe umekaa huko unakula tu, tumbo tu ndio unanenepa tu, na hakuna kitu unatufanyia.
Na sasa nataka niwaulize.
Na kuvaa glove.
Sasa kwani sasa mnataka mheshimiwa asikie baridi nigonjeke, nani aongoze?
Gloves.
Alafu na wewe bwana, hiyo nitakupiga kofi naye wewe mwanasiasa wewe.
Hizo viatu za kukula nayo mtu kofi.
We, swali. Wewe ni mwanasiasa ama mimi ndio mwanasiasa?
Mimi nimekuuliza kazi bwana, tunataka kazi bwana. Nani ako na kazi hapa?
Hatuna
Hakuna kazi,
Ngoja kwanza.
kazi.
tunataka kazi bwana.
Ngoja kwanza. Ngoja kwanza, mimi ndio mwanasiasa. Ile kitu nataka nikuulize, mkipewa kazi saa hii nyinyi kama vijana, tukisema kuna maandamano huko, nani ataenda? Tunataka mkose kazi ndio ukipewa 200 unaenda maandamano, unaenda unapigwa huko na askari, unakuja maandamano yenu ndio faida kwetu, si ndio?
Kwa hivyo kazi yenu ni kututumia sisi vijana, eh?
Sasa
Sisi hiyo ndio kazi, si ndio?
nawacha niwatobolee siri.
Huyu kijana huyu.
Ngoja kwanza, wewe, ngoja kwanza, ngoja kwanza, nawacha
Huyu mtu amekuja hapa kutuharibia.
Wewe utakubeba ndogo.
niwatobolee. Ngojeni kwanza,
Mawe kwa hiyo tumbo yako.
Huyu mtu amekuja hapa kutuharibia maisha muda wetu.
ngojeni kwanza, na ngojeni, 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 nawacha niwatobolee siri.
Mimi nakunyang'anya hizi viatu, hizi shughuli yako.
Security, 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 hey, security.
Hizi viatu naenda nazo. Hizi viatu.